Naam, Desemba 4, 2023. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeishakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na mchungaji Joachim. Muda mrefu pia sijapata fursa ya kuzungumza naye, lakini leo nimepata fursa pia ya kuonana naye kwa mara nyingine pia tena, na tuna mambo mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza na yeye. Lakini jambo kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba tarehe 22 Desemba ya mwaka huu wa 2022 Icon TV inakwenda kutimiza miaka 7 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ni furaha kubwa pia kwetu na tunamshukuru pia sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pia nimepata fursa ya kuonana na mchungaji leo, mmoja kati ya watu ambao tumewahi kufanya nao kazi kadhaa pia, na naamini pia ana jambo lolote la kutuambia pia katika siku hii muhimu ambayo tunaelekea nayo. Mchungaji, nimefurahi kwanza kukuona.
Na mimi pia nimefurahi sana. Yeah.
Habari za siku nyingi.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na kazi ya Mungu inaendelea. Labda kwa majina nijitambulishe tu, naitwa Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanza ambaye ni mwangalizi mkuu, askofu mkuu wa makanisa ya Jesus Power Miracle Church ndani ya nchi ya Tanzania, lakini mkurugenzi pia wa Divine TV 001. Yeah, karibu sana.
Hongera kwanza, nimeiona TV sasa hivi, mbali na uchungaji ambao ulikuwa nao, lakini mwisho wa siku pia unamiliki kituo cha TV. Hongera, uliplan nini kwanza?
Ni maono kwa sababu niliona kwa mhubiri yeyote ambaye unataka jumbe zifikie ulimwengu lazima uwe na vision ya kuwa na kituo cha television, kwa sababu ni namna ya kurahisisha kuwafikia watu wengi na kufikisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni muhimu.
Na ni TV ambayo inapatikana worldwide.
Of course tuna zaidi ya nchi 82. Ikiwa Afrika tuna nchi 33, Sahara tuna nchi zaidi ya 20 na Arabic countries, lakini na Europe country tuna nchi nyingi ambazo TV ya Divine TV inafika. Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, so long as kwamba huwa tunaonana mara chache sana. Lakini moja ya furaha yetu kubwa sisi kama vijana wa kimaskini ambao tumejikuta tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, tarehe 22 Desemba ya mwaka huu media yetu inatimiza miaka 7 tangu imeanzishwa kwake. Na uzuri ni mmoja kati ya watu ambao unatufahamu pia. Natamani kusikia neno moja tu kutoka kwako. Tarehe 22 Icon TV inatimiza miaka 7. Inazaliwa tena kwa mara nyingine ikiwa inaendelea na mlolongo wa kuhakikisha kwamba inawafikia Watanzania, lakini pia inafanya kazi kama vile ambavyo inavyotakiwa kufanya.
Yeah, kwanza tu ni sio kitu rahisi, lakini pia ni mshukuru Mungu na niwashukuru ninyi pia kwa sababu birthday ya miaka 7 tunaongelea mahali ambapo ni parefu sana na ni siku muhimu kwa mimi binafsi ambaye nimepata nafasi kama mshauri wa Icon, na tumefanya kazi nyingi zingine za kijamii, za kiserikali na za kiroho pia. Nasema hiyo ni siku muhimu, na kama kutakuwa kuna mission point hata mimi nitakuwepo pia. Yeah, Mungu zaidi awabariki. Lakini sasa tunapofika siku muhimu ya kuzaliwa au kutimiza miaka kadhaa, ni siku ambayo huwa inatupa maono mapya kuendelea zaidi ya ile miaka 7. Kwa hiyo ni maombi yangu na dua kwa Watanzania wote na jamii yote ambayo imeguswa na Icon, lakini pia na wale watu muhimu binafsi kwa shughuli zao, wafanyabiashara ambao pia wamewahi kupata neema ya kukutana na mtandao huu. Ni vizuri pia tukishirikiana katika kusherekea pamoja.
Nimesema leo nikutafute kwa sababu nina maswali yangu ni mawili tu ambayo huenda yakawa ni mazito na ni makubwa pia sana. Tukiangalia sasa hivi dunia kwa asilimia kubwa, mchungaji, dunia imebadilika pia sana. Wanasema dunia iko hapa kiganjani, lakini sio kiganja kile ambacho watu wengi wanajua. Vijana sasa hivi wengi wako kwenye mitandao ya kijamii, lakini mitandao yenyewe ya kijamii wanaofanya mambo mema ni wachache sana kuliko ambao wanaofanya mambo mabaya. Kwa hiyo nikasema nijaribu kumtafuta mchungaji. We ni kiongozi wa dini, Na mimi kwa imani ni Muislamu, na tunafahamu kwenye dini pia tukifundishwa tunaambiwa kuna dalili zile za mwisho wa dunia unapofika, kuna zile alama ambazo tumefundishwa zipo. Na moja ya zile katika zile alama unaambiwa kwamba mwanaume kujifananisha na mwanamke. Unaona? Na sasa hivi dunia yetu ya sasa hivi tunaona sasa hivi wanaume wanajibadilisha kwenda kwenye upande wa wanawake, na wanawake pia na wao wanajifananisha kwenda upande wa wanaume. Tumeona wanaume wakiolewa, lakini tumeona pia wanawake wakiwaoa wanawake wenzao. Nikasema nimtafute mchungaji kama kiongozi wa dini, anaguswaje na kitu kama hiki sasa hivi? Na sasa hivi dunia yetu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona kama ni jambo la kawaida. Yaani mwanaume kuwa kama mwanamke ni kitu ambacho kinaonekana kama kawaida. Tunaona mitaani, tunaona kwenye mashuhuri, tunaona kila sehemu sasa hivi. Nikasema nimtafute mchungaji aniambie analichukuliaje hili, na anapokaa mbele kuzungumza na waumini, na especially vijana, especially wanaume, vijana wa kiume pia, anazungumza nini kuhusiana na mambo kama haya?
Mimi naweza kuamini kwa namna moja au nyingine. Kwanza sasa hakuna dhambi mpya. Hizi dhambi zimekuwepo siku nyingi, na tangu nafikiri kuumbwa kwa dunia, dhambi zilianzia bustani ya Eden. Na kwa historia ya vitabu vyote na madhehebu yote tunafahamu kwamba kuna uharibifu uliwahi kutokea maeneo tofauti tofauti zamani. Kwa mfano, ukiongea habari ya dhambi huwezi kuisahau bustani ya Eden, hilo la kwanza. Ukiongea habari ya dhambi huwezi kuisahau Sodoma na Gomora. Palikuwa pana dhambi hizi ambazo tunazisikia leo. Nyakati zile hazikuwa na mtazamo wa kuonwa na watu, lakini sasa zinaonwa na watu. Kwa hiyo jambo la mtandao kuiweka dunia kuwa finye, maarifa ya Mungu kuruhusu mitandao ilikuwa ni katika kufanya watu waweze kufikiwa na mambo mema kwa wakati mmoja. Lakini shida ni kwamba watu sasa nao wameitumia mitandao na shetani anaitumia mitandao. Ndio maana unaona kuna sasa tunaweza kuongelea makundi, tunaweza kuongelea agenda kwa maana ya jinsia, tukaongelea labda watoto wa kiume, tukaongelea watoto wa kike. Unajua vile ambavyo sasa mtu ana uwezo wa kuona mambo yanayoendelea dunia nyingine au upande mwingine au nchi zingine, akaona yeye akiwa nchi hii. Ndio maana ni rahisi kuadapti vitu ambavyo vinakuwa si sahihi au vilivyo sahihi. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa kwenye sisi eneo letu la mifumo yetu ya ibada ni kuhakikisha tu tunawakumbusha watu kuwa na hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inakujaje? Kwanza kujenga maadili yetu ya Kiafrika, yani tusitoke kwenye mila zetu na desturi. Tunapokaa kwenye zile mila tunajua uhalisia wa Mwafrika, tabia ya Mwafrika, jamii ya Mwafrika ni jamii ya namna gani. Lakini je, ibada za Mwafrika na kuamini kwa Mwafrika kunatakiwa kuweje? Kwa sababu dini nyingi tunajua tumeletewa toka kwa wenzetu. Walipokea dini wakazileta kwetu zikiwa na maadili haya ambayo tumesimama nayo leo. Lakini dini zilivyohama kwao zikaja kwetu, kwao sasa shetani ameinua vitu vingine na vyenyewe wanataka kuvibeba kule wavilete tena kwetu. Sasa hapo ndio inakuwa shida. Lakini kwa namna ya watumishi, labda tukizungumzia maaskofu, wachungaji, mashehe, maimamu na kadhalika, kwenye majengo yetu ya ibada, kikubwa sana ni kuhamasisha, kwa sababu kila mharibifu anatoka kwenye familia ya baba na mama. Maadili hayaanzii kwenye ibada, yanaanzia kwenye familia ya baba na mama. Hapa tunaweza kuzungumza haya yote yanayoendelea kidunia. Tuna lugha wanasema Waingereza ile transition period, yani zile nyakati za mpito. Kwa hiyo unaweza ukaona tulikuwa na corona ikatoka Ulaya huko wapi ikaja kwetu, lakini kuna namna ambavyo watu tukasimama kwamba nje ya barakoa, nje ya sanitizer, ni lazima sisi tumuite yule Mungu aliyetutetea Waafrika kuwa hivi tulivyo, aiondoe corona, na ikawa hivyo vizuri. Kwa hiyo kwenye majengo yetu ya ibada ni lazima tuendelee kusimama tukiwaelekeza watu na familia zetu, kuanzia watoto majumbani. Tuambie wazazi ambao wanatufikia ibadani na sadaka zao, tuhakikishe tunawaelekeza namna ya kufanya ibada majumbani, kuwajenga watoto katika maadili, nje ya kulinda mtoto wa kiume. Kuna namna wataelekeza nguvu kwa mtoto wa kiume kwa sababu ndio season yake.
Lakini kuna namna ambavyo pia mtoto wa kike naye ataharibika zaidi, na haya mambo yanashabihiana. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaigusa ile jamii yetu, yani zile uzao wetu, tusimame nao kwa maadili na ibada na kukemea matendo maovu. Lakini pia tutakuwa na nafasi kubwa ya kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nikimalizia labda kwenye pointi yangu moja, tunajua sisi tuna uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa katiba ya nchi. Lakini kuna wakati tunapofika kwenye viwango vya kuabudu tunakutana na limit, kwamba unaweza ukaabudu mwisho kiwango hiki, ukaabudu usiende mpaka level hii, usiende wengine. Wakati mwingine wakasema tukianza kuombea taifa, tukifanya mikesha, tukifanya hivi, wanasema tunapiga kelele. Kuna mtu ana pressure yuko nyumba ya pili, kwa hiyo kelele za speaker zinaonekana zitamuaffect. Lakini huyu mtu mwenye pressure, mwenye kansa, mwenye sukari tayari ameshakuwa affected bila kelele. Wakati mwingine tukipiga kelele, sisi tunaoamini katika imani zetu za Kipentekoste kwamba kila roho inayomvamia mtu tunaiondoa kwa kushauti. Sasa wakasema tunafanya ibada za kupiga kelele. Mimi ninaona ikawa kama si muhimu. Wao wangesema tu labda tunafanya ibada zenye sauti ya juu, lakini sio kupiga kelele. Sasa tupewe mfumo ambao tunaweza tukawa huru pia kuingia kwenye ibada za mtu mmoja mmoja kwenye eneo lake, kuiweka jamii, kuweka familia na kuliweka taifa mahali salama kwa mfumo wa ibada. Lakini nchi nyingi ambazo nimeona wamekuwa na sheria juu ya ibada, kwa pengine kuabudu mwisho dakika 10, mwisho lisaa, mwisho, ndio nchi ambazo zimefikwa na mamonyoko ya maadili kupita kawaida. Kwa hiyo issue hii chanzo chake na vile ambavyo tunaona, unajua Mungu kwenye imani yetu sisi alimwambia alikuwa ametuma malaika wakachome ule mji wa Sodoma kwa sababu maovu ambayo ndo haya tulionayo leo yamezidi. Wakati ule hakukuwa na Facebook, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na WhatsApp, hakukuwa na chochote, lakini Mungu alijua kwamba area tu jiografia ndogo ya Sodoma kuna vitu vinaendelea ambavyo ndo kama hivi ambavyo leo vimeenda dunia nzima. Na kwa nini?
Ilipangwa kwamba kimfano tunafahamu kwamba nani Sodoma na Gomora ishatokea miaka hiyo.
Of course.
Kwenye maandiko ilipangwa kwamba itakuja kurudia tena, kujitokeza tena.
Kwenye maandiko haikupangwa kurudia wala haikuweka koma. Maana yake ni kwamba dhambi ni roho inaishi, unaweza ukaitoa kwa huyu ikahamia kwa mtu mwingine, in spiritual inafanya movement. Sasa kitu ambacho tunaweza kusolve, unaona mfano wakati wa matukio hayo tuliyotolea mfano kama Sodoma, ilikuwa ni jinsi watu wanaendelea kinyume na maumbile, watu wa jinsia moja wanafanya vituko na nini na nini, ilikuwa ni mfumo huu, lakini waliangamizwa wale waliokuwa pale, hawakuombewa, waliangamizwa. Sasa manake ile roho, leo kuna mtu utaona kaiba, anapigwa mawe Manzese, kakuapua simu, anakufa. Usije ukafikiri kiroho umemaliza tatizo la wizi, ile roho itamuingia mwingine, itaenda kutembea kwa mwingine, kama hakuna mfumo wa ibada. Kwa hiyo hizi ibada ndio zinazotufanya sisi Mungu azuie vitu. Lakini Mungu akienda kwenye familia akikosa ibada, ni rahisi shetani kuingia kwenye hiyo familia akaanzisha ibada zake. Na ibada za shetani ndio hizi ambazo unaona zinaendelea. Kwa hiyo kila familia imuadapti Mungu wa kweli na wawe na ibada za kweli. Familia ambayo imesimama na ibada, huwezi kusikia ametoka shoga, huwezi kusikia ametoka msagaji. Kwa nini? Wewe hapa ni mfano kwenye familia uliozaliwa ya Islamic, maadili uliyoyapata nyumbani na mifumo ya ibada ndio imekufanya leo unaumia, unaamua hii chaneli yako itembee kujaribu kuangalia uhangaikaji, tunaweza kuavoid vipi hii pressure isiendelee. Kwa sababu tu ni mtu mmoja anaitwa Dani alijaribu kuona mazingira aliyokulia hakukuwa na picha hii anayoisikia. Kwa hiyo leo ajaribu kuiendea jamii na kuisii kwamba tusiendelee na huu mfumo, zuieni, tufanye hivi, tufanye ibada, tufate watumishi, tuwafate mashehe, tuwafate wachungaji, na ni kwa sababu ametokea Dani kwenye familia iliyokuwa na ibada. Sasa tukiruhusu ibada kwenye kila familia, hivi vitu vitaisha vyenyewe.
Nadhani Mwenyezi Mungu anaweza akaiangamiza tena dunia kama alivyowahi kuiangamiza huko nyuma.
Of course kuna mambo ambayo kwa imani yetu sisi yameenda. Uangamivu sahihi sio kwenye timu. Uangamivu sahihi unamfuata mtu na mtu, kwa sababu Mungu aliapa kwamba hawezi kuiangamiza dunia tena kwa maji wala kwa moto, kwa sababu amewaumba wanadamu kwa mfano wake, na uharibifu anajua ni kazi ya shetani. Lakini Mungu alichofanya, Kwa sisi tunaoamini akamleta Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kwamba kila anayemwamini basi atafuata yale maadili. Hata walioletewa Mtume Muhammad ni kwamba kila watakaoamini mifumo yake watafuata maadili. Kwa hiyo hapa katikati utaikosa dhambi. Watu wanabaki kuishi na mahusiano yao mema na Mungu. Lakini tukijaribu kuona kwamba dhambi haiwezi kuwa na mipaka, kwa sababu dhambi imekwenda mbali, dhambi inakwenda kuishia kwenye kaburi la mtu. Lakini akiwa hai mtu kama hana Mungu, hana jinsi ya kuiepuka dhambi. Ila kama ana ibada, ana uwezo wa kuiacha dhambi. Kwa hiyo kinachotesa dunia sasa hivi ni ibada, wala sio dhambi. Dunia imekosa ibada. Dunia ikipata ibada, familia zikipata ibada, taifa likipata ibada. Kuna mataifa ya wenzetu, kuna taifa moja sitaki kulitaja kwa majina, kwa jina lake, kila serikali ya nchi hiyo inayoingia kwa mabadiliko ya aina yote inaandaaga zaka kwa ajili ya nini? Ya Mungu. Yaani serikali inatoa zaka. Leo hapa msikitini utakuta Dani anatoa zaka, lakini pengine jamii yake ya mtaa haitoi zaka. Familia nyingine haitoi zaka. Kwa hiyo familia itakayopona ni ile inayotoa zaka, ile inatengeneza relation na Mungu, ambapo ndio ibada. Sasa tukiwa na ibada, utafundishwa jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kunyenyekea, jinsi ya kutii, jinsi ya kuepuka maovu, alafu jinsi ya kumtolea Mungu zaka moja ya kipato chako ambacho Mungu anakubariki, na kueleza shetani kwenye mlango huo habishi hodi. Huwezi kusikia shoga, huwezi kusikia msagaji, kwa sababu ni familia ambayo inakwenda kwenye mfumo wa ibada na inakuwa na hofu ya Mungu. Kazi kubwa ya ibada chini ya jua watu hawaelewi. Kazi kubwa ya ibada ni kujenga hofu, mtu kuwa na hofu na Mungu wake. Ndio maana tunasema lugha ibada. Ibada tafsiri yake ni hofu ya Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote akienda sehemu akawa tano akawa 10 akiwa mmoja, yani ile nafsi yake anapoizulisha mbele za Mungu ni hofu tayari. Manake kwanza anaabudu asiyemjua wala kumuona. Na sasa akiheshimu hiyo, leo akimuona mtu mwingine hatakubali kumwendea kinyume na utaratibu uliotengenezwa na Mungu. Kwa hiyo issue kubwa ni ibada.
Wanasema kuna nani mmoja nilimsikia alikuwa ananiambia kwamba matatizo mengine pia yanatokea kwenye familia kwa sababu baba wanashindwa ku participate vizuri kwenye majukumu yao. Kimfano, majukumu mazima tunamwachia mama. Mama yeye ndo analea watoto, mama yeye ndo anazungumza na watoto, lakini kuna vitu vingine ni vitu ambavyo baba anatakiwa pia hawezi kukaa kuzungumza na kijana wake, lakini baba hafanyi. Mchungaji, unadhani ni sahihi?
Kwanza kibibilia na katika uumbaji mwanaume ndo kichwa. Mwanaume ni kichwa. Na ukikuta mwanaume amepoteza ile standard yake ya kuwa mwanaume, ujue huyo amewiki eneo kubwa. Lakini pia inategemea na maisha. Leo tuna watu ambao unakuta kuna mwanamke ndio mwenye mamlaka ya familia, na pengine kiuchumi mwanamke ndio mwenye mafanikio. Sasa baba akiwepo pale anakuwa kama firstborn, kwa sababu hana mamlaka. Na hii naweza kuiweka kwenye kundi fulani la uzembe, ni uvivu wa maisha na uoga wa maisha. Kwa sababu kila mwanaume ana nguvu, ana akili, ana namna yoyote ambavyo anaweza akasupport life yake. Lakini pia tukirudi kwenye uumbaji, mwanamke ametolewa ubavuni mwa mwanaume, tena mwanaume akiwa amesinzia. Sasa mimi nimekuwa nikifundisha, mwanamke aliyetoka ubavuni mwa mwanaume akiwa amesinzia, akiwa hayuko macho, yani amesinzia, ndo mwanamke akatolewa moja ya ubavu akiwa amesinzia. Yani huyu aliyetolewa ubavuni mwa mtu aliyesinzia hawezi kuja kuwa shapu kuliko aliyekuwa amesinzia, kwa sababu mwanamke ni dhaifu tu, ametolewa ubavuni mwanaume akiwa amesinzia. Hakutolewa mwanaume akiwa macho. Pengine mwanaume angekataa, angesema hii kitu gani, unanipunguziaje uwezo, unafanya hivi na vile. Sasa wanawake wanaweza kuwa Mungu amewapa neema kama walezi wa familia, lakini sio watunzaji wa familia. Ni walezi wa familia. Mtunzaji ni yule ambaye anagharimia pango, anagharimia ada, anagharimia hivi. Lakini mlezi ni yule ambaye anaweza sasa akapika chakula, akafanya hivi na vile. Sasa hii ndio inakwenda namna hiyo. Lakini pia kuna hatari kubwa sana unapokuta familia kwa mfano sisi tuliokulia Usukumani, familia ukute haina baba. Yaani ni ngumu hata kuoa binti wa familia hiyo. Wanaita ni familia ya kisimbe. Yaani wanakacha kabisa ya kutoamini mji ambao hauna mume.
Mume.
Kule Mwanza huwa amuoa.
Yani asilimia kubwa, yani kama baba hayupo kwenye familia, yani hata kama ni kijana ameona binti mzuri, baba alishafariki pale, wanatakiwa apate baba mwingine, kwa sababu wanasema mji ambao utatoa binti alafu binti yule hajawahi kuona shati wala suruali imetundikwa pale dirishani ya mzazi, hawi na maadili mema, hawi na maadili, kwa sababu ile voice base ya familia haipo, sauti ya baba haipo. Kwa hiyo inakuwa kutakuwa na tabia fulani fulani. Kunaweza kukawa na mambo ya ajabu ajabu, na hata akienda binti huyo kwenye ndoa hawezi kuwa na capacity kwa sababu hajaona mfano. Unajua sisi tunaangalia kwamba kila kitu kinafatana na uzao. Sasa mtoto akizaliwa, tuseme nyoka akizaa, unaona hata kama ni kadogo kama mjusi, utajua aka ni nyoka sio mjusi. Lakini ikitokea sehemu ambako hakuna baba, alafu katokea binti hajaonekana, hata jamii ya pembeni lazima inamuita yule kijana kule Usukumani, mbona una shanting za kwenda mji ule kila siku? Anaambia ana pale kuna binti nimeona nataka kuoa, atamuuliza mama yake ana mume au unataka kupeleka kituko? Hiyo haiwezi kuwa ndoa. Huyu atakimbia kila leo, mkigombana tu kidogo, mkishauti, amesharudi na nyumbani kwa mama yake, na kule bado hakuti voice ya matengenezo. Kwa hiyo baba yeyote akipoteza capacity, uwezo wa yeye kuwa baba wa familia, nafasi ile akawa nayo mama, ujue yule baba anageuka kuwa first born wa familia. Kama kuna watoto watatu, yeye anakuwa wanne.
Naye anahesabiwa ni mtoto pia.
Ni mtoto kwa sababu